Kumbuka na kuonyesha mkitaji.
Haya haya.
Kwa mambo vipi watu wangu, huyu ni Magwaya ndani beki wa kupanda na kushuka. Jamaa kala na mkaza mganga, lakini tabia wari cha tavifindie JSF. Leo niko ndani ya Pride Inn Flamingo, maeneo ya mji wa Mombasa, maeneo ya Shanzu, na mambo yako fresh zaidi. Kwa hivyo nakuletea tu hali ilivyo, mambo unavyoyaona, mandhari mazuri kweli kweli, hujawahi yaona, sikwambie mtu. Ukicheki minazi tumepaka mpaka rangi, au sio? Lakini baba gakudzanangala nakuza bare hamke wangu baba. Yani wako sana kumreha tu kumreha holiday outing ya mwezi uzima, mwezi wa Disemba. Huku ndiko ambako waleta malaya wako, halafu wewe wanileta mimi mwezi mmoja, siku moja tu hapa wanileta mimi. Sitaki upumbavu, ulete malaya wako huku ulale nao, maana nakuza lala na mke wangu chumba kiratu kuratu. Unaona? Hapo gani ulale kuratu, halafu baadaye kidogo ujue venye hiyo. Nakosana naye akimizi sana maneno zakaga mnarehewa. Unaona? Maana kama zarero zikuzana mwana yake hiyu bano, unamwona hiyu hiyu hiyu.
Magwaya.
Yeah, lakini tumekuja kikazi na huyu, kwa hivyo si ni mwanahabari mwenzangu tu, lakini si hakuna, there is no strings attached. Hebu salimia wale watu tafadhali.
Watu kina nani wasanii? Wacha kuniacha kuniwekea nini wewe?
So ni mandhari mazuri, swimming pool safi sana, minazi, bahari iko pale. Mimi sasa hivi nikitoka hapa ni kutoa magwanda na kuingia kwenye maji nitoe stress za kazi, alafu kama vipi mambo yawe poa. Kwa hivyo wewe endelea kusubscribe na endelea kulike, endelea kushare kama imekupendeza, lakini otherwise ndani sana, ndani sana. Kama umependa hii video endelea kucomment hapo, niambie labda nikuletee hali ilivyo wapi. Hii ni hali ilivyo, mandhari kama haya ndugu zangu, tunaweza tukasave kuanzia Januari mpaka Disemba, ukachukua mamako mzazi, ukachukua nyanyako, ukachukua ndugu yako, ukamleta mahali kama hapa akajivinjari kwa raha zake. Wanaweza cheza michezo pale ndani ya maji wakafurahi, wanaweza jivinjari kwa aina yake, kwa raha zake. Mimi nimejivinjari, nimejienjoy na naelekea pale nijipatie mlo wa siku, ama kwa Kiingereza unaitwaje? Supper.
Yani breakfast.
Break,
Breakfast.
break last, break last.
Breakfast.